Mamia ya vijana kutoka chuo cha Riatirimba ndio wa hivi punde kupata uhamasisho kutoka kwa mashirika mbalimbali ya serikali na ya kibinafsi kuhusu manufaa ya masomo ya kiufundi ili kupiga jeki sekta hiyo. Wataalamu mbalimbali walikongamana Kisii kwa hafla hiyo na kuwahimiza vijana kujitosa kwenye kozi za kiufundi ili waweze kujiajiri na kuongeza nafasi za ajira humu nchini. Crispin Otieno anaarifu.
Chuo cha kiufundi cha Riatirimba kinachopatikana Nyaribari Masaba, kaunti ya Kisii, sasa kinazidi kuvutia mamia ya vijana na kina mama kutoka vitengo mbalimbali wanaojitokeza ili kupata masomo ya kiufundi. Serikali imetumia zaidi ya shilingi bilioni 1.4 kujenga taasisi hii ya kiufundi Kisii, ikiwa ndiyo kituo kikuu cha mafunzo hayo eneo la Nyanza. Chuo hiki ni maarufu kwa mafunzo ya uhandisi ukanda wa Nyanza, serikali ikihusisha walimu kutoka ughaibuni kutoa mafunzo kwa maelfu ya vijana nchini. Maafisa wakuu kutoka mashirika ya serikali na yale yasiyo ya serikali wamekongamana hapa kwa lengo moja tu.
So leo tumekuwa hapa, tumefunza, tumejifunza mingi na watu wa eneo hii wameweza kujua ni jinsi gani wanaweza faidika na hizi institutions. Na NITA pia watawaambia hapa kulingana na ile mafunzo ambao wanapeana. Pia tuko na National Qualification Authority, they will talk about a recognition of prior learning, ambao watu wengi hawajajua kuwa ukiwa na ujuzi fulani you can be able to, unaweza pata cheti ambayo itakusaidia kuongeza maarifa yako.
Vijana, kina mama na wazee pia wamefika hapa kupata maarifa zaidi.
Tumefunzwa juu ya NITA, how we can deal with NITA. Kitu ya pili tumefunzwa juu ya MCA Enterprise. Kitu ya tatu tumefunzwa juu ya kuweka pesa kwa bank na how we can borrow.
Naam, hii ikiwa ndiyo taswira kamili ndani ya chuo cha kiufundi cha Riatirimba. Vijana hawa ambao wamefika hapa kwa idadi yao wakihamasishwa kabambe kuhusiana na jinsi ya kubuni ajira miongoni mwao na vilevile kupata vyeti ambavyo vimeidhinishwa na serikali. Washikadau katika sekta hii wakizidi kutoa wito kwa Wakenya, hususan vijana, kukumbatia nafasi hii.
We also got an opportunity to showcase who we are, because we are the center of excellence, among the best center of excellence in Kenya in training of mechanical production unit.
Several courses ambao wanapeana katika hii chuo, na pia wana train wale wanachua kali ambao sisi tunashughulikia. Kuna wanachua kali wengi wanajua kazi ya ufundi, kuna wanachua kali wengi wanajua kufanya kazi zao lakini hawana cheti.
Hayo yanajiri wakati ambapo serikali imekariri kushirikiana na mataifa ya ughaibuni kama vile Uchina kupiga jeki masomo ya kiufundi kwa manufaa ya maelfu ya vijana ambao watanufaika na sekta hiyo. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Kisii.